Yako ninayaondoa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Au.
Wala silaha ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante kwa ukuu wako na utukufu.
Naomba tukae. Kuna ujumbe Mungu amenipatia sasa hivi. Mungu amenipatia ujumbe. Nataka tuende kwa haraka sana. Huu ujumbe nimeshindwa kuvumilia, nimeusikia. Kuna mtu anaenda kupiganiwa, kuna mtu anaenda kutetewa.
Funguliwa mwili wa Samueli wa kwanza, na ninaomba tutulie sote ili Mungu atuhudumie. 17 utaanzia 35. Wanao wametoa sadaka. Kuna wale waliotii na wale wasiotii, na haja na wale ambao ni watiifu kwako, maana hata maandiko yako wale waliomsikiliza Yesu ndio walibarikiwa sana. Baba, ulisema kuna watu walichagua giza badala ya nuru, lakini sisi tumechagua nuru, tunaiendea nuru. Nuru, kuna sauti inatoka. Atutolee sauti iliyo nuruni kutujulisha mambo yatakayokuwa na vile tutashinda na vile utatuongoza. Nalibariki neno, nalibariki neno ni lako, likatoke likawe la baraka. Na ninajua hili neno kama litakosa watu watano, litapata watu tatu. Kama litakosa watu watatu, litapata watu wawili. Kama watakosekana wawili, itapatikana mmoja. Maana hata kwa maandiko nasema sina haja na 99, niko na haja na yule mmoja. Kasema ngano na magugu, unajua aliye ngano na unajua aliye gugu. Nazungumza, Bwana anitumie kama chombo mwanzo na hata mwisho. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tuende na sauti ya Mungu.
Amen.
Yeah.
Kitabu ni Samueli wa kwanza 17 mstari wa 35.
Ndio.
Inasema,
Ndio.
mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonywa kinywani mwake, na akinurukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua.
Ni Daudi alikuwa anamkumbusha Mungu jinsi alivyomuokoa mwana kondoo kwa mdomo wa simba, na kukawa mbele yake ameona kitu kinachotishia taifa lake, kinachotishia watu wake. Kila mmoja, hata kama alikutendea jambo dogo, naomba ulifikirie. Hata kama ulikuwa mgonjwa, Ukitaka Mungu akupiganie kwa kikubwa zaidi, kumbuka kile kidogo alichokuepushia nacho.
Amen.
Ukitaka ukamalizane na mchawi, kumbuka hicho kidogo, kumbuka kile kidogo alichokupigania, ndio kile kikubwa atakutia nguvu zaidi, maana umeanza kumwaminisha na haukusahau. Asema Baba, ulinitoa mahali ninaona unanipeleka. Kama hautakuwa na kumbukumbu yoyote tangu uokoke. Kuna mtu naongea na mtu ambaye kuna mahali alitolewa hapa, nione kwa mikono, tuseme asilimia kubwa ya kanisa, ama wengine wameinua mikono eh?
Amen. Amen. Amen.
Wengine wameinua tu mikono, ama wengine ni maspai tu hapa. Hatuna haja na maspai. Wewe ni agent, na sitacheka na wewe na sitakubembeleza.
Amen.
Ukiniangalia mimi nafanana na wewe, na kuongelesha mambo ya Mungu. Tulijiana kwa sababu ya mambo ya Mungu.
Amen.
Kuna mahali ulitolewa na Bwana mahali. Shusha mkono wako, twende kwa pamoja. Soma haraka.
Amen. Mtumishi wako alimdubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Oh my Lord, jitayarishe.
Amen.
Unajua ni mwoga, usisikilize neno hili ama nakuruhusu utoke, maana hata waoga hawaendi mbinguni.
Ndiyo.
Na kama unajua una kiburi, hata usiniite baba. Kiburi kilifanya Sauli akakataliwa kabisa.
Ndiyo.
Iko serious. Kuwa serious. Usikuje kanisani kutazama watu. Na mtu ako serious na maisha yake.
Ndiyo.
Tumalizane na Mfilisti. Tumalizane leo.
Amen.
Tumalizane naye leo.
Amen.
Sio kesho.
Amen.
Leo. Amen.
Amen.
Hii masaa inaingia saa 9. Nataka ikifika saa 10 tuwe tumeshamalizana na yule Mfilisti.
Amen.
Saa 9:30 tushamalizana na Mfilisti.
Amen.
Nimeanza kukwambia umekumbuka mahali Mungu amekutoa. Uko na kumbukumbu hata kama ni kidogo. Kuna simba alikuwa anakusumbua wa magonjwa, wa maroho, wa uchawi, wa majine, wa maganga. Kuna mapepo, kuna majine, kuna maroho. Ninasema hiyo maroho ya Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nimesema nina deal one by one. Yule ambaye ameamua. Unajua kuna watu hata Gideon aliambiwa chagua watu walio tayari. Kwa hivyo kama hauko tayari toka.
Yes.
Hizi si vita vyako. Nimeona hata wengine katika ninaombea sadaka amekaa tu hapo. Umekalishwa na nini unafaa hii hata uondoke? Gideon akasema chagua watu. Ukiona wanakunywa maji tofauti na vile ambavyo nimekuagiza, achana na wao, usiende nao vitani.
Amen.
Kama unakuwa kuokoa, haki ya Mungu unaenda kuokolewa zaidi ya pale ulipookolewa. Pia kwa Bwana. Haki ya Mungu ninakuambia kwa
Pia
mtumishi wangu alimuua simba na dudu pia.
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Kuna mtu hapa asiyetahiriwa, asiye Kuwa na uwezo wowote, asiyekuwa na mamlaka yoyote, hata fahamu Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Waliotahiriwa na wale waliofahamu Mungu. Amen.
Amen.
Endelea.
Watukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Ati kwa sababu anajua kutusi. Usiogopeshwe na maneno.
Amen.
Tunahitaji vitendo.
Yes.
Usiogope na vipambana.
Amen.
Mtu anakukujia kwa kukutishia. Nasema mama, baba, kijana, kama kuna mtu anakukujia kwa kukutishia, tunamwendea kwa jina la Bwana.
Yes. Jina la Yesu.
Anayekukujia na uchawi, tunamfikia kwa jina la Bwana.
Yes. Jina la Yesu.
Anayekukujia na kukudharau, tunamwendea kwa jina la Bwana.
Yes. Jina la Yesu.
Anayekukujia kwa mabaya, tunamwendea kwa jina la Bwana.
Yes.
Hebu endelea.
Amen.
Endelea haraka haraka.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba
Yes. Bwana aliyeniokoa kwa simba.
na makucha.
Wewe wakati unaokolewa na watu, hata yeye hakuweko. Wakati unaokolewa na machawi, hata yeye hakuweko.
Yes.
Usitishike na mtu anayekujua leo. Usitishike na mtu amekuona hujui ulivyo. Usitishike na yeye. Utatishiwaje na mtu ambaye hakugharamika, hakukupimia hata pumzi yake, hajui hata umelelewa vipi?
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kutishika na madhabahu za kwenu. Wacha kutishika na wachawi wa kwenu. Wacha kutishika na madhabahu za kwenu. Wacha kutishika kwa ajili ya watu. Wacha kutishwa na vikesikesi.
Amen.
Unatishwa na kesi ya nini wewe? Kesi gani unatishwa nayo? Yesu alipelekwa kwa Pilato. Uhuru alipelekwa ICC. Hebu endelea.
Amen. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Akasemaje Daudi? Daudi akasemaje Daudi? Alafu
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Sauli akamwambia Daudi, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amina.
Nasema Bwana atakuwa pamoja nawe.
Yes.
Naongea na wewe, Bwana atakuwa pamoja nawe. Nasema Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo vita Bwana yuko pamoja nawe. Kwa hiyo maneno Bwana yuko pamoja nawe. Uko pamoja na Bwana. Uko pamoja na Bwana. Uko pamoja na Bwana. Endelea. Endelea.
Amen. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi ya vita.
Angalia. Sauli akamvika nini?
Mavazi yake ya vita.
Inatosha.
Amen.
Hiyo ametamka wewe inatosha.
Yes.
Hata mimi nakutamkia inatosha.
Jina la Yesu.
Ndio maana Biblia inasema anayetegemea mwanadamu amelaniwa. Daudi hakutegemea mwanadamu. Daudi hakutegemea Sauli. Alimtegemea Mungu. Wakati alipokuwa anapiganiwa, hapakuwa na Sauli. Wakati anang'ang'ana na shida, hapakuwa na Sauli. Hata wewe nakwambia. Haleluya. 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 Wacha kuogopa. Wacha kuogopa. Usiende na sauti za watu. Nenda na kauli moja. Nenda na kauli moja. Nenda na kauli moja. Nenda na kauli moja. Anaongea na moto. Roho ya ujasiri. Ambaye moyoni mwake anasema, nilizaliwa siku moja, nitakufa kwa siku moja. Roho ya hofu. Alisema katika moyo wake, kuzaliwa ni lazima, pengine ni bahati, lakini kukufa ni lazima. Sitaogopa nikiteseka hapa, sitaogopa nikitukanwa hapa, sitaogopa nikidhalilishwa hapa. Wacha Jehova atajidhihirisha, Masia atajidhihirisha. Ninaongea na mtu hapa, nakwambia mwanangu, toa roho ya uoga, ufanikiwe.
Katika maisha yako.
Toa roho ya uoga. Toa roho ya uoga. Toa roho ya uoga. Daudi hakuogopa. Daudi hakuogopa. Daudi hakuogopa. Daudi hakuogopa. Daudi hakuogopa. Daudi hakuogopa. Nitakujulisha kitu. Naomba nisikie. Naomba nisikie. Angalia wewe. Ukiwa muoga, huwezi kusaidika maishani mwako. Usipojiamini mwanangu, hauwezi kusaidia maisha yako. Hauwezi kuokoa familia yako. Hauwezi kuokoa watoto wako. Huwezi kujiokoa. Lazima ujitoe. Wakati Yesu anakuwa pamoja na wewe.
Wacha uoga. Wacha uoga.
Unaogopaje mtu ambaye unaenda kumuua? Usiangalie watu kwa vyeo vyao. Usiangalie watu kwa ukubwa wao. Angalia kilichoko ndani yako. Angalia kilichoko ndani yako.
Kuangalia watu. Wacha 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 kuangalia. Angalia Yesu. Angalia Yesu.
Angalia Yesu. Acha kuangalia watu. Acha kuangalia watu. Wengine wamekufa kwa sababu wanaangalia watu. Wengine wamekosa kufanikiwa kwa sababu wanaangalia watu. Wengine wamekosa kuendelea kwa sababu ya uoga wao.
Mama, ninakwambia, wacha uoga. Wacha uoga. Siamini wewe. Siamini wewe. Amini Mungu. Amini wewe. Amini Mungu. Utatoboa.
Utatoboa. Utatoboa. Utatoboa. Utatoboa. Utatoboa. Utatoboa. Utatoboa. Utatoboa. Wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Tutafika. Wana wa Israeli. Tutatoboa. Wana wa Israeli. Tutatoboa. Tutatoboa. Wacha watu waoga. Ndio maana wamekosa kufanikiwa. Wamekosa kufanikiwa kwa sababu ya uoga. Ati nani anaongea? Nani anasema? Hali aliyoongea kwa Daudi wewe. Kama Daudi angelisikiliza, asingemfuata Goliati. Lakini hakuyasikiliza. Alisikiliza ya Mungu. Huyu Mungu akisema ako pamoja na wewe, usidhani ya kwamba yeye ni mwanadamu. Mungu akisema amesema. Wewe Mungu anaongea na wewe, usiogope. Ako pamoja na wewe. Ako pamoja. Mungu ako pamoja na wewe. Kwa nini unaogopa mpendwa? Mwanangu, mbona unaogopa? Mbona unaona uoga? Mbona huoni ushindi? Kwa nini wewe unaogopa? Mbona unaogopa? Mbona unaogopa? Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu akutetee. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Usiogope. Hata kama ni mgonjwa, mwingine anakutishia. Achana na yeye. Achana na yeye. Simama na Mungu. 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 Baba yeye anasema, wewe ni hodari. Wewe ni hodari. Watoto wa Bwana. Kuwa hodari. Watoto wa Bwana. Kuwa hodari. Kuwa hodari. Kuwa hodari. Kuwa hodari. Usiogope. Usiogope. Usiogope mwanangu. Mwanangu usiogope. Usiogope kabisa. Usiogope mganga. Usiogope mganga. Usiogope mimi. Siogopi mimi. Siogopi mimi. Siogopi mwanangu. Mwanangu siogopi. Usiogope. Yesu hakuogopa. Yesu hakuogopa. Waoga hawaendi mbinguni. Waoga hawaendi mbinguni. Waoga hawaendi mbinguni. Usiogope. Unawaoga wapi?
Usiogope. Mbona uogope adui yako? Aogopewi. Siogope. Hakika ninakwambia, ukikimbia vita, nani atapigana na maisha yako? Daudi alikumbuka kwanza. Hata wewe unakumbuka kilio ulichokuwa unalia. Kuna mahali hii unaona mwangaza kidogo, lakini unaona majaribu mazito mbele yako. Usitishike na hicho. Japo kidogo. Ukitaka kusonga mbele, wacha kuwa mwoga. Wacha kuwa mwoga. Watu wanakuogopesha. Shetani anakuogopesha. Roho ya shetani ikiingia kwa mtu, atakuogopesha. Atakuletea vitu vyake, atakuletea maneno yake, atakuletea vikesi vyake. Huyo atakufa. Yeye atakufa. Goliathi akubaki. Atakufa. Atakufa kabla statement yake aliyokwenda kukuandikia itimie. La baba baba. La baba, Esther hakuwa muoga. Esther hakuwa kumuoga. Na ilikuwa Wayahudi wauawe. Wayahudi walikuwa wauawe. Mama, wacha kuwa muoga. Wacha kuwa muoga. Debora hakuogopa. Sisera alikuwa anataka kuwaua. Sisera alikuwa na mipango ya kuua. Wakina Debora wako wapi? Wakina Debora wako wapi? Wakina Baraka wako wapi? Wakina Elia wako wapi? Wakina Musa wako wapi? Manabii wako wapi? Wakina Daudi wako wapi?
Unaogopa nini? Unaogopa wakati Mungu anakuletea ujumbe huu? Ni nini kinachokuweka uoga? Mwanangu, endelea.
Amen.
Endelea.
Ndipo Sauli
Wacha tu, alafu utoke na uoga hapa. Ati unaona roho ya maskini inatoka wapi? Unaona ukiteseka kunatoka wapi? Wacha kuita vitu ambavyo Mungu hakukuitia wewe. Wacha kuvikaribisha kwa maisha yako. Wacha kukaribisha uchawi. Wacha kukaribisha Petro. Endelea.
Amen. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani.
Alafu sasa ngoja nikuulize swali. Sauli mwenyewe aliogopa kumfuata Goliathi. Kuna watu wanaweza kwambia fanya, ninakupatia hii. Tena na huyo anayekupatia, nenda kama wewe.
Amen.
Nenda kama wewe.
Yes.
Usiwategemee.
Amen.
Hata ushauri wao saa zingine kataa. Hasa ushauri za uoga. Kataa. Shauri za waoga kataa. Anakwambia nini wewe mwenyewe ni mwoga.
Wewe unafikiri ukiwa mwoga hiyo maisha yako itafunguliwa? Unaogopa nini? Utakuta siku hizi wanaume wanashindwa na wamama. Wanaume wachache. Debora alikuwa ni mwanamke.
Ndio.
Cha kushangaza, wana wa Israeli walikuwa wamekwepa. Baraka akamwendea Debora, akapewa structure vile utakuwa, na akamwambia, wajua Baraka, ukisikiliza mimi watu watakukuzia na kukudharau, maana mimi ni mwanamke, lakini sikiliza kile nitakwambia, utamuua sasa hivi.
Yes. Amen.
Mwanangu, endelea.
Masesera wakufe.
Amen.
Magoliati wakufe.
Jina la Yesu.
Wacha wakufuate na vitisho. Wacha wakufuate na ukubwa wao. Kwa sababu wametishia wengine, lakini sio wewe. Wameua wengine, lakini sio wewe. Wakaribu wengine, lakini sio wewe. Wacha wajaribu waone. Wacha wajaribu waone. Wacha wajaribu. Imani haitakikani kwa mtu muoga.
Ndio.
Kama una imani na uko muoga hapa, wewe ondoka. Hili sio kanisa la waoga.
Amen.
Angalia wakina Petro walipoondolewa uoga na Yesu, walihubiri Injili, wakawekwa gerezani, wakahubiri Injili, wakafungwa, wakahubiri Injili, walikataliwa, wakahubiri Injili, na waliombea watu wakapona, na waliombea.
Watu wakafunguliwa.
Yes.
Wacha uoga wewe. Wacha uoga.
Yes.
Wacha uoga.
Yes.
Eti watu watakukataa. Ukikataliwa na watu, Mungu hajakukataa.
Amen.
Wacha waongee.
Yes.
Endelea wewe.
Amen. Akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Alafu
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya
Daudi yeye akafunga upanga juu ya mavazi yake. Kuna vitu unafaa ujikabidhi mwenyewe.
Yes.
Kuna vitu unafaa uvifunge ndani ya mwili wako.
Amen.
Kuna vitu unafaa ujiamini navyo. Amini, amini wokovu wako. Amini imani yako. Amini jinsi ulivyo. Hata kama uko vipi, jiamini vile ulivyo. Jiamini vile ulivyo. Mama jiamini. Jiamini. Jiamini vile ulivyo. Jiamini vile ulivyo. Jiamini. Usipojiamini historia yako itasahaulika.
Ndio.
Jiamini.
Yes.
Wakati wanakutesa, historia yako inazidi kuinuka.
Yes.
Ayayayayayaya.
Amen.
Maana watakapo walinijaribu sana, walinisukuma sana, lakini baada ya kuanguka mimi walianguka walianguka. Endelea.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu.
Upanga. Mama, andaa upanga.
Amen.
Andaa upanga wako.
Yes.
Andaa upanga wako. Kule tunaenda tunamaliza wakanga. Kule tunaenda.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, alikuwa hajavijaribu.
Nampenda Daudi. Endelea.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Akamwambia Sauli, nini? Mimi siwezi kwenda na hivi bwana. Mimi siwezi kwenda na kitu ambacho sijawahi kukijaribu.
Amen.
Tayari kuna mahali Mungu alinipigania nilikuwa ninakufa. Kuna mahali Mungu alinipigania nilikuwa ninakufa.
Ndio.
Nikaiona lile jaribu la Bwana limekuwa zuri sana kwangu. Wacha niende na huyo Mungu. Wacha niende. Maana anamkumbusha Mungu, akimkumbusha Mungu. Nakwambia hivi mwanangu, hebu nisikilize vizuri. Wacha nikwambie hivi, hebu sikiliza kwanza. Wacha nikwambie hivi. Unajua Daudi hakuogopa, maana kila vita alivyoenda aliona ushindi, ushindi, ushindi. Sasa ninakwambia kuna ushindi uliopokea, si ndio? Sasa kuna ushindi mwingine unaenda kukuweka kuwa na kiburi kizuri cha kwamba Bwana anaendelea kukupigania, cha kwamba Bwana anaendelea kukupigania, cha kwamba utaendelea kwenda, utaendelea, hautarudi nyuma. Anajifanya mtu mzuri, maliza, endelea.
Amen.
Ndio.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi,
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi ndugu yangu.
maana sikuvijaribu.
Yeye mwenyewe alikuwa ameogopa, maana sikuvijaribu.
Basi Daudi akavivua.
Basi Daudi akavivua hizo vitu, maana alikuwa ameshindwa.
Amen.
Usiongozwe na mtu ambaye ameshindwa wewe.
Amen.
Nakwambia usiongozwe na mtu aliyeshindwa wewe.
Yes.
Usiongozwe na mtu aliyeshindwa.
Amina.
Wewe hujanielewa, usiongozwe na mtu aliyeshindwa. Angalia kitu kimoja.
Ndio.
Najua Yesu hakuwa muoga. Na tulimsikiliza maana hakuogopa mauti.
Amen.
Watu walidhani wanamuua, kumbe anazidi kuendelea.
Amen.
Sasa hakuwa muoga.
Yes.
Hata aliwaambia, we yule mnayemtafuta niko hapa Yerusalemu.
Ndio.
Niko hapa. Niko hapa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu si muoga.
Ndio.
Cha kushangaza Mungu alisema, kuweni hodari.
Yes.
Leo nakuweka mamluki leo. Ninakuwekea, utaenda kupasua, utachoma kwenu. Utachoma hiyo.
Alikuwa anajua amepigania kila mfalme, amempiga.
Akaichukua fimbo yake mkononi.
Akaichukua fimbo yake mikononi mwenyewe. Mungu kuna kitu amekupatia.
Amen.
Mungu amekupatia kitu kinyume na kile ulichopewa. Kuna kile ambacho Mungu amekupatia. Kuna kile kitu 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 Mungu amekuwekea mbali na vya watu wengine. Kuna kile kitu Mungu amekuwekea. Wake up. Kuna kile kitu Mungu, unajua ulipoumbwa duniani umewekewa kitu chako.
Ndio.
Usivitamani vya wengine. Wengine walienda wakashindwa njiani. Sasa na wewe hutaki maisha ya kuja kushindwa njiani.
Yes.
Eh? Hautaki ndoa ya kuja kushindwa njiani.
Yes.
Hautaki kazi ya kuja kushindwa njiani.
Yes.
Hautaki huduma ya kuja kushindwa njiani.
Yes.
Unataka ukiwasha petroli iendelee kuwaka. Endelea.
Akaichukua fimbo yake mkononi.
Akaichukua fimbo yake, alijiamini. Na imagine nika fimbo.
Amen.
Alafu mtu amebeba jisilaha. Kuna mtu hapa amebeba jisilaha lake alafu anatishia watu.
Ndio.
Wewe silaha yako nini? Huna chochote. Endelea.
Akajichagulia mawe laini matano.
Chagulia imani laini tano.
Amen.
Laini tano.
Ndio.
Na imagine hata kuzitumia zote.
Yes. Ndio.
Imani iliyo laini haikukona.
Amen. Ndio. Yes.
Alisema tu kitu. Akasema, Baba, naenda. Hiyo inatosha.
Amen.
Naenda.
Yes.
Najiamini.
Yes.
Umeniumba.
Yes.
Umenipa fimbo. Hata Musa alipewa fimbo, akachapa maji, yakafunguka, yakawa na njia. Wakati ninakuombea sadaka, kuna fimbo nimeachilia mikononi mwako. Kuna fimbo imeachiliwa mikononi mwako. Utawaua Magoliathi. Aya! Aya! Hakujua hiyo maombi. Hakujua. Hiyo sikukupatia mimi, ni Mungu amekupatia.
Amen.
Ulizaliwa nayo. Ukaifanyie kazi. Chochote unachokiombea uone mafanikio yake. Chochote unachokiombea uone mafanikio yake. Chochote unachokikemea kione mafanikio yake. Vita vitakuponyoka ponyoka. Vita vitakuponyoka ponyoka. Baba.
Amen.
Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
No.
Alichagulia mawe laini matano
Katika kijito cha maji.
katika kijito cha maji,
Akayatia katika mfuko wa kichungaji.
akatia katika mfuko ya kichungaji. Sikiliza, mfuko wa nini?
Wa kichungaji.
Mfuko wa nini?
Wa kichungaji.
Roho ya uchungaji.
Amen.
Hebu inua hivi, sema mimi nina roho ya uchungaji. Nina roho ya uchungaji. Nimeweka imani ya kichungaji. Nimeweka silaha za tutamaliza maadui, tutamaliza kile kilichoko ndani yako, tutamaliza maadui zako, kile kilichoko ndani yako tutamaliza. Nasema hivi leo, nasema hivi leo, kile kilichowekwa ndani yako na Mungu, huyo mchawi wa kwenu utamuua wewe, adui yako utamuua wewe, yule aliyekutesa utamuua wewe, aliyetesa maisha yako utamuua wewe, sio mtu mwingine.
Yes.
Unamumaliza, unamumaliza. Unajua mchawi wa kwenu wewe ndio unaenda kumaliza. Unajua wale walitishia mababu zako. Unajua wewe ndio unaenda kumaliza.
Yes.
Unajua wewe ndio unaenda kumaliza. Unajua kuna kitu umeweka kwa mfuko wako.
Yes.
Una mfuko, una roho ya kichungaji.
Yes.
Roho ya mchungaji si muoga. Wachungaji waoga hawawezi kuhubiri Injili, hawawezi kufanikisha Yesu. Wachungaji waoga hawawezi fanya Yesu atukuzwe. Ninasema hivi, katika nyumba yenu utafanya Yesu Atukuze, utafanya Yesu. Wewe na wewe watajua ya kwamba tangu uingie Yerusalemu, tangu uondoe uoga na useme na kutegemea Mungu. Mbona hapa kwetu watu wameanza kuisha? Mbona hapa wachawi wameanza kuisha? Watakufa, watakufa, watakufa. Hiyo roho ya uchungaji iwe ndani yako, iwe ndani yako. Maliza. Ya baba baba, ya baba baba, ya baba baba. Naipokea, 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 naipokea. Ukiwekewa roho ya uchungaji, unawekewa roho ya ujasiri, unawekewa roho ya ushujaa. Ayayayayayayaya. Yesu alikuwa na roho ya uchungaji, hata akaitwa mchungaji mwema. Hakuogopa kabisa, alihubiri Injili mpaka kwa Mafarisayo, akawaambia, wewe ndio umesema, usidhani nitakuogopa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maisha yako ya kesho yako ndani ya roho yako. Hicho kifuko ambacho kiko ndani ya moyo wako ndicho kitakachotokeza matokeo. Hicho ndicho kitakaoua magoli yako. Hiyo ndio itakaoua madhabahu ya kwenu. Hiyo ndio itakaoua madhabahu. Kamaliza madhabahu. Hiyo ndio itakaoua madhabahu. Endelea.
Amen. Akayatia katika mfuko wa kichungaji
Akaweka katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao.
aliyokuwa nao, maana ni
Angalia wewe, una kitu uko nacho hapo.
Yes.
Una hiyo roho ya woga inaondolewa. Na hiyo kitu uko nacho ndio ninakiinua leo. Nainua hiyo roho, nainua ushujaa, nainua hiyo roho. Toa woga, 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 toa woga. Kuwa shujaa, kuwa shujaa, usiogope, kuwa shujaa. Maandiko inasema sitaki wenye imani haba, imani za kusita sita, imani za kusita sita. Hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna basi. Yalisema enuka uangaze. Kwa hivyo usiposimama hauwezi kuangaza, na huwezi uinuka kama ni mwoga, utakaa kama ni mwoga. Endelea mtoto wangu, endelea. Wacha tuone Goliathi kama alipatwa akiwa anainama ama alipatwa akiwa amekaa ama alienda akiwa amesimama.
Amen. Yes. Amen.
Wakati unaendea vita hauendi ukiwa umekaa. Daudi.
Lake lilikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule
Yes. Rohoni mwako kuna roho ya ushujaa, mikononi mwako umebeba fimbo, umebeba kombeo, umebeba kombeo. Amini huo mkono wako ukinyoshea mapepo yanatoroka, ukiombea vitu. Haleluya.
Amen.
Hicho kinywa chako leo, haya maombi yako nayaweka kwa kombeo, tunayarusha kwa mchawi. Nina yako hapa nayaweka kwa kombeo. Kile tunakiomba kinaondoka hapa, kinaendea Goliati. Tunaombea hapa, tunaombea Goliati, tunaombea hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe, hiyo machawi, hiyo machawi, hiyo machawi, hiyo machawi, hiyo machawi. Tunaweka kwa kombeo, tunaweka kwa kombeo.
Yes.
Leo kuna maombi yatajibiwa.
Yes.
Leo kuna maombi yanatibiwa.
Yes.
Leo kuna maombi yatajibiwa.
Yes.
Leo kuna maombi yatajibiwa. Leo kuna maombi yatajibiwa. Leo kuna maombi yatajibiwa. Leo kuna maombi yanajibiwa. Leo kuna maombi yanajibiwa. Leo kuna maombi yanajibiwa. Leo kuna maombi yanajibiwa. Kila Goliati namuua. Kila Goliati namuua. Kila roho ya Goliati naimaliza, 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 naimaliza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwekeni chini mtu bana.
Kwa jina la Yesu.
Komeo. Akaweka komeo, akatayarisha komeo, akatayarisha komeo, akatayarisha komeo. Mwanangu tayarisha, vita vinaanza. Mwanangu tayarisha, vita vinaanza. Mwanangu tayarisha, vita vinaanza. Mwanangu tayarisha, vita vinaanza. Mwanangu tayarisha, vinaanza, vita vinaanza, vita vinaanza. Vita vinaanza. Wanapigana na maisha yako, wanaweka baba baba baba. Yes, maisha yako ibabosia ina Hakuna Goliathi atasimama mbele yako. Usiogope. Kuna mtu anaogopa maroho ya kwao, kuna mtu anaogopa madhabahu ya kwao, anaona wenzake, hapana, wewe ni tofauti na yeye, wewe ni tofauti na yeye. Wafilisti waliogopa, walimwogopa Daudi, lakini mara ya kwanza wana wa Israeli waliogopa, lakini Daudi, hata wewe utafanya mambo mahali watu wa kwenu wameogopa. Daudi, endelea mwanangu, endelea. Leo kuna nguvu za Bwana.
Amen. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia.
Huyo Mfilisti naye wanajifanya wana ujasiri, sababu wanategemea uchawi wao, wanategemea maroho yao, wanajitegemea vile walivyo, wanajitegemea mwanangu vile walivyo, wanategemea nguvu zao za giza, wanategemea maana wameroga wengine, wanategemea maana wameroga wengine, wametesa wengine. Wewe ni tofauti na wao, wewe ni tofauti na wao. Mungu wako leo anakupiga. Endelea,
Amen.
endelea.
Na mtu yule aliyeyachukia ngao yake akamtangulia.
Akamtangulia, ndio.
Akamwona Daudi akamdharau.
Aha. Okay, sawa.
Amen.
Umedharauliwa, si ndio?
Yes.
Umedharauliwa, si ndio?
Yes.
Wacha waone leo, wacha waone leo.
Yes.
Nimekwambia wewe umedharauliwa. Toa hiyo roho ya woga, toa hiyo roho ya woga, waone kama watakudharau. Toa hiyo roho ya woga, waone kama watakudharau. Toa hiyo roho, waone kama watakudharau. Toa hiyo roho ya woga, waone kama watakudharau. Toa hiyo roho ya woga. Watu wanakudharau sababu ya vile unavyokuangalia. Watu wanakudharau sababu ya vile wanakuangalia. Nimekuona wewe, nimekuona, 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 nimekukamata, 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 nimekukamata. Leo nakuonyesha nguvu za Mungu na za shetani. Nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo. Umedharauliwa, si ndio? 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 Yara, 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 yara. Umedharauliwa, umedharauliwa. Mfilisti alipokuona, wacha kudharau, wacha kudharau, wacha kudharau, lakini hawaoni hicho kifuko umeweka ndani yake nini, hawaoni roho yako imewekwa nini, hawaoni umebeba nini wewe. Wanakuangalia kimwili, walimwangalia kimwili, walimwangalia kimwili, wanakuangalia kimwili, wanakuangalia kimwili, wanakuangalia kimwili, wanaangalia maisha yako kimwili, wanaangalia maisha yako kimwili. Kuna mtu anateseka, anaangaliwa kimwili. Kuna mtu anahangaika, anaangaliwa kimwili. Wacha washangae, wacha washangae, wacha washangae, wacha washangae.
Unajua watu wanadharauliwa kwa sababu ya kuangaliwa kimwili. Walimtazama kimwili, Goliathi alimtazama kimwili. Wafilisti wa support. Kuna watu wana support watu wanaokudharau, lakini watakimbia tukiua mkubwa wao, watakuogopa tukiua mkubwa wao, watakuogopa tukiua mkubwa wao, watakuogopa tukiwa tegemeo lao. Ninaanza na tegemeo, ninaanza na tegemeo, ninaanza na tegemeo. Endelea, endelea.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau,
Ndio akamwona Daudi akamdharau. Sawa
kwa kuwa ni kijana tu,
sawa, ni kijana mwa kijana. Sawa sawa tu, sawa sawa sawa. Saa zingine unaomba mpaka unalia, ni sawa, ni sawa tu. Saa zingine unawaza mpaka unamuuliza Mungu, nitaishi hivi mpaka lini? Ni sawa, ni sawa tu, ni sawa. Wacha kutesha, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu. Wacha kunyanyasa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Wamekuacha, ni sawa tu, ni sawa. Wanakutukana ni sawa, walikuacha ni sawa, sawa tu, ni sawa. Sababu hauna pesa, sawa. Sababu huna nguvu kama wao, ni sawa. Sababu huna mwonekano kama wao, ni sawa, ni sawa tu. Lakini yuko Bwana, yuko Mungu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Ni sawa, ni sawa tu, wacha kudharau. Sawa sawa, wewe tegemee Mungu. Ni sawa, inachoma tu, ni sawa, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa, ni sawa. Inakutosha, inang'oa, inang'oa. Ni sawa, sababu hauna kazi, ni sawa tu, sawa, kwa sababu kwenu ni maskini, ni sawa, sawa, sawa tu. Wanategemea nguvu zao za giza, ni sawa, ni sawa tu mwanangu, wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Saa zingine unaomba sana, vitu vinakuja mpaka unashangaa nitapitapitaje. Watu wanakutishia kwa maneno makubwa makubwa. Ni sawa tu, ni sawa. Sawa.
tena ana sura nzuri.
Sawa, endelea.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo?
Aha. Sawa. Endelea, sawa.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Nasema hivi.
Yes.
Ulilaniwa kwa majeneza wewe. Umelaniwa kwa mizimu wewe. Umelaniwa kwa uchawi.
Yes.
Umelaniwa kwa uganga.
Yes.
Umelaniwa mwanangu. Walienda kwa kulani. Walienda kwa kulani. Walienda kwa kulani. Walienda kwa kulani. Kuanzia leo, hiyo laana yao inawarudia. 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 Kila aliyekulaani, kila aliyekulaani kwa mizimu ili waharibikiwe, ili laana ya uchawi, walioongea maneno mabaya juu ya maisha yako, walioongea kila aliyekutamkia maneno mabaya leo yaondoke kwako, yamrudie mwenyewe, yamrudie mwenyewe. Aliyetamkia familia yenu, aliyetamkia watu wa kwenu, leo unawaokoa, leo unawaokoa, unajiokoa, unaokoa watu kwa jina la Yesu. Waliokutamkia maneno mabaya, hiyo laana iondoke, iondoke. Endelea.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege.
Sawa sawa, siogopi. Siogopi kile unanitishia, siogopi kile unatishiwa, usiogope kile unatishiwa juu ya watoto wako, usiogope kile unatishiwa waliokutukana.
Yes. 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 Ndio.
Tuone.
Amen.
Yeah.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na panga
wewe unanijia mimi na vitisho na panga na fumo na mkuki, Angalia adui yako ako na kila mbinu ambayo ametafuta kukuangusha, yaani ana kila silaha, lakini hajui silaha zote ni tegemeo la Mungu peke yake, tegemeo la Mungu peke yake.
na fumo na mkuki, bali mimi
Mtegemee Mungu, mtegemee Bwana. Na Yesu atakupigania, Yesu atakutetea. Waliokutishia, waliokudharau, waliokusemanga, wacha Yesu, wacha Yesu, wacha Yesu. Mwanangu, tunamwendea kwa jina la Yesu. Tunamwendea, tunamwendea kwa jina la Yesu. Tunamwendea mchawi, tunamwendea aliyekutesa kwa jina la Yesu. Tunamwendea aliyepanga familia yako kwa jina la Yesu. Tunamwendea, tunamwendea, tunamwendea. Achana na wewe, tunaua, tunaua, tukimwendea tunamuua. Konsolata, tunamwendea
Waliokuta
Wanakutafuta, wanatafuta uishie, wanatafuta uharibike, lakini hiyo maroho yao tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza hizo vita, tunamaliza kila church, kila kitu kwa maisha yake inang'aa, inang'aa, inang'aa. Iliatis, haribikiwa, Otaos, haribikiwa, Aos, haribikiwa, kwa jina la Yesu, haribikiwa, Sairis, Kila mipango ya shetani, kila mipango ya uchawi, kila mipango ya Goliathi.
Hiyo roho inayowinda mtoto wako huyo wa kisichana
Iharibikiwe hiyo roho inayopanga mipango mibaya, ina mipango mibaya, ina mipango mibaya, ina mipango mibaya, ina mipango mibaya, inachoma hiyo roho, inachoma hiyo roho, inachoma hiyo roho. Choma, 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 chomeka, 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 choma hiyo roho, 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 chomeka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inachoma, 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 kila mapepo, inachoma hiyo roho inayowinda maisha yake, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, choma, upeleke baharini, hiyo roho, maroho ya baharini, ya baharini, ya baharini, ya baharini, choma, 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 choma.
Kila madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza ilizoweka ndani yake inaing'oa Baba, wekwa ndani ya mwili wake,
Inaing'oa hiyo roho, inaing'oa hiyo roho, inaing'oa hiyo roho, roho ya Goliathi, inaing'oa hiyo roho, roho ya uchawi, nang'oa, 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 madhabahu, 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 madhabahu. Inayokuinukia ninaitoa kwa maisha yako, kila roho ya uchawi, kila roho inayokuinukia kuharibia maisha yako, inaiondoa, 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 inaondoa, inaondoa, inaondoa. Madhabahu, madhabahu, madhabahu za Goliathi, maroho ya Goliathi, kuanzia leo, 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 yatoke, yatoke.
Liba baba lisata
Kila roho ya Goliathi katika maisha yako.
Yes.
Unapambana kila saa.
Yes.
Watu wa kwenu wamekuwa waoga, lakini unakuweka roho ya ujasiri. Siogope wachawi, hata kama unawajua, hata kama ulisikia sifa zao mbaya, hata kama ulisikia sifa zao, hata hicho kijiji hakiwezi endelea, hata hicho kijiji hakiwezi kuwa na sifa.
Yes.
Utaona, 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 utaona.
Yes. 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 Yes.
Endelea mwanangu.
Amen. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, ninakujia wewe kwa jina la Bwana.
Akamwambia nini? Wewe unanijia mimi na upanga na fumbo na mikuki, na kukujia wewe, na kukujia wewe hapo hapo kwa jina la Bwana, hapo kwa jina la Bwana, hapo kwa jina la Bwana.
Amen.
Wanaokukujia kwa makesi, wanaokukujia kwa maneno, na kukujia kwa jina la Bwana, na kukujia kwa jina la Bwana, na kukujia kwa jina la Bwana. Achana na huyo mama, na kujia kwa jina la Bwana. Achana na maisha yake, achana na ndoa yake, achana na watoto wake, na kukujia kwa jina la Bwana. Wacha kumhangaisha, wacha kumhangaisha, wacha kumhangaisha, wacha kumwekea uoga, wacha kumwekea uoga, uoga, uoga. Na kukujia. Ukiniona nimekuja kwako, ninakukujia kwa jina la Bwana. Ukiona nimekufikia, ninakukujia kwa jina la Bwana. Siogope kilichoko ndani yako, siogope kilichoko ndani yako. Ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hiyo roho, ninang'oa uliowekelewa, uliowekelewa, uliowekelewa ya mateso, uliowekelewa ya fitina, uliowekelewa. Wajua kuna watu wamewekelewa maroho mpaka wanadharauliwa na watu. Hivi unajua kuna watu wamewekelewa maroho mpaka wanadharauliwa na watu. You know? Hii familia haitaendelea kudharauliwa.
Kwa jina la Yesu.
Hii familia haitaendelea kudharauliwa. Hii familia haitaendelea kudharauliwa. Naichoma hiyo maroho. Naichoma hiyo maroho. Naichoma maroho. Kile nachoona ndani yako na kichoma tu. Roho ya Goliathi. Roho ya Goliathi. Roho ya Goliathi.
Jina la Yesu.
Usiwaogope. Usiwaogope.
Yes.
Na kufuata na nguvu. Na kukujia kwa jina la Yesu. Na kukujia kwa jina la Yesu. Wewe. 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 Na kukujia kwa jina la Yesu. Napiga hiyo roho. Napiga hiyo roho. Iliyowekwa ndani yako. Napiga. Kila roho. Unawaka moto. Ogopa maadui. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Akamata kila spirit. Unamwekea roho ya kudharauliwa. Wanamdharau huyo mama, walimkoni pesa yake, alimdharau, wanamdharau, wanamfunga, wanamtesa, lakini leo, lakini leo, lakini leo, kila aliyekudharau leo unaongea na kanisa, kila aliyekudharau ataona moto kama Goliathi, utamkata kichwa kama Goliathi. Aya, aya, aya. Tunawakata midomo au maadui hawatakuwa na la kusema. Goliathi alipokatwa kichwa hakuweza kutamka tena. Kuna maroho yanakuinukia mapema, kuna spirit inakuinukia mapema. Iondoke ndani yako, iondoke yako, iondoke ndani yako, iondoke ndani yako. Hiyo spirit baba inayomvamia, maroho ya ukoo, maroho ya ukoo, inayang'oa, nang'oa, nang'oa kwa mwili wake, nang'oa kwa yake, nang'oa, nang'oa. Kwa jina la Yesu tunakuja kwa jina la Bwana. Wanakudharau,
Zero.
Yako limeisha, hauna boma, boma linaisha. Wacha uoga mama, boma linaisha. Watoto, boma linaisha. Hapo nyumbani mikosi tu, balaa tu, vifungo tu, magonjwa tu, maroho tu, uchawi tu, hii boma na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi, kila maroho, yang'olewe, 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 yang'olewe. Usiandamwe na hiyo roho, usiandamwe na hiyo roho. Naikemea mapema, naikemea mapema, naikemea mapema, ondoka ndani yake, naikemea mapema, usiandamwe na hiyo roho. Inatoa, inatoa, inatoa hiyo roho inamuwinda, ya maagano, ya madhabahu, inaiondoa, inaiondoa kwa maisha yake. Imeanza kumwandama, imeanza kumwandama, inaharibu na mapema, inaiharibu na mapema. Endelea, nasikia kumalizia. Anakukujia, unawaendea kwa jina la Bwana. Endelea.
Amen. Bali mimi nakujia wewe.
Sema mimi, sema mimi, sema mimi, sema, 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 sema. Hiyo unamwendea kwa jina la Bwana. Umejaribu kufumbua wengine, lakini katika usumbufu wao unafika mwisho kwa maisha yako, unafika mwisho kwa maisha yako, unafika mwisho kwa maisha yako. Hiyo roho inapiga vita maisha yako, hiyo roho inapiga vita maisha yako, ikupiga vita na sasa inataka kukuinukia. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inaima, hiyo roho inaima. Kila aliyeteka mawazo yako, kila aliyeteka ufahamu wako, kila aliyeteka fahamu zako, kila aliyeteka akili zako. Acha iwasi, wacha iwasi, wacha iwasi, wacha iwasi. Le maliza.
Amen. Bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli.
Nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Aya, ya, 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 ya.
Amen.
Endelea.
Uliowatukana.
Aya.
Si
Wewe ngoja. Ulitukana. Ulidharauliwa.
ndio.
Ulitukana.
Yes.
Ulitukana.
Yes.
Kwa kiburi cha mtu, kwa majivuno ya mtu, kwa kujisifu kwa mtu, kwa vile anavyojitegemea, kwa vile anavyojiona, alikutukana, alikudharau, alikutusi, alikusema.
Yes. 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 Yes.
Ni sawa, wacha aone leo, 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 wacha aone leo. Unapiga vita familia, wacha aone leo. Wacha waone leo wanaokukujia na waone, wacha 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 waone waliokudharau, wacha waone waliokusema, wacha waone waliokutukana, wacha waone. Wanaona leo, wanaona moto, wanaona moto huko vijijini, wanaona moto walipokufunga, wanaona moto walipokusema ya maisha yako, ya ndoa yako, ya tumbo lako, wanaona moto, wanaona moto, wanaona moto, wanaona moto.
Libababu. Libabu. Wataona moto. Wataona moto. Wataona moto. Wataona moto. Wacha wakutukane. Wataona moto. Oh, shababa. Endelea. Endelea. Imama Musa. Lika baba.
Amen. Atakuua mkononi mwangu.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila roho iliyowekwa ndani yako inaiua leo. Inaiua leo. Inaiua leo. Kila roho iliyowekwa kwa mama. Iliyowekwa kwa mama. Iliyowekwa kwa mama. Iliyowekwa kwa mama. Naimaliza leo. Naimaliza leo. Naimaliza leo. Naimaliza leo. Naimaliza leo. Naiua. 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 Ni baba.
Yes.
Ni baba.
Yes.
Ni baba.
Yes.
Tunamwendea.
Yes.
Tunaenda.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Na tukienda kwa jina la Yesu. Tunaua. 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 Kila maroho waliomwekelea kwa maisha yake, walio maroho walioyaweka ya mavifungo ya mateso. Baba, iua leo. Madhabahu iliyonena na maisha yake, madhabahu iliyonena na mwili wake, maliza, maliza kila uchawi, kila laana, kila uchawi. Tukimwendea kwa jina la Yesu atakufa tu. Tukimwendea kwa jina la Bwana atakufa tu. Tukimwendea kwa jina la Yesu atakufa tu. Huyo adui yako anayeng'ang'ana na ndoa yako, anang'ang'ana mume wako, wewe nagundua leo ninamaliza kila maroho, namaliza roho hii hapa, roho hii hapa, roho hii hapa, ua, ua, uchawi, Goliati, maroho, Goliati, ua, kila roho, kila uchawi, dai, ua, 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 ua. Ni baba baba, rekekere, ni baba baba, naua leo, naua leo, inakuandama kila mara, inakuandama kila mara, inakuandama kila mara, inatoka kwa familia, unaelewa wewe, inatoka kwa familia, unajua hilo inaing'oa, inaing'oa mwili wake, maisha yake, ndoa yake, nyumba yake, inaanza kisirani, mikosi, kuanzia leo inang'oa hiyo roho, inang'oa, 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 inang'oa. Kila mikosi kwa watoto wako, mtoto wako wa kiume ameweka roho ya udaktari ya vifungo, ya kuhangaika watoto wake badala ya kumsaidia. Nakamata, nakamata, nateka nyara, nateka nyara kila roho ya Goliati alivyojitegemea na upanga na kuja kinyume vile alivyotarajia kwa jina la Yesu. Nateka kila roho, kila roho, kila roho, kila roho unasumbuliwa na Goliati, unasumbuliwa.
Yesu akishuka leo anamaliza kazi yake leo. Mimi si mwoga. Namaliza.
Mwambie washe mataa ya white haya onyesha vizuri.
Siku ya leo.
Anageuka white kama ile la kule mwisho.
Siku ya leo. Kamata.
Kamata Yesu.
Kamata.
Kamata Yesu.
Madhabahu.
Yes.
Madhabahu ya ukoo.
Kamata Yesu.
Toboa.
Yes.
Alindama mazazi.
Yes.
Yanakuandama na wewe.
Yes. Kamata Yesu.
Nakamata.
Kamata Yesu.
Madhabahu.
Yes.
Kamata.
Kamata Yesu.
Kila roho.
Yes. Yes. Yes.
Zuia. Zuia.
Yes.
Choma. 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 Choma.
Jina la Yesu.
Bado kuna kitu hapa ndani yake. Bado kuna kitu hapa ndani yake. Bado kuna kitu hapa ndani yake. Bado kuna vita hapa ndani yake. Ile iliyobaki iondoke. Ile iliyobaki iondoke. Ile iliyobaki iondoke. Ile iliyobaki iondoke. Inaingilia maisha yako. Umeanza kuandama. Umeanza kuandama. Umeanza kuandama. Walikuandama. Sasa wanazidi kukuandama. Shikilia, shikilia. Kisha ingia kwa shimo lako. Ingia kwa shimo lako. Hauna nguvu. Nini umebakisha ndani yako? Na spirit yako. Sipe nafasi. Nguvu za giza zinamuinda mbele yake. Piga vita. Kama tembo. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Chomeka. Roho ya uganga. Chomeka. Walimwendea kwa waganga. Chomeka. Kila roho ichome. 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 Isha kabisa.
Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Kila kichwa cha shetani kilichozungusha maisha yako, kichwa cha shetani naing'oa Baba, naing'oa Baba, naing'oa Baba.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Inamupa vifungo, inamupa mateso, inampa kuhangaika, inampa mateso, inamutesa, inamutesa, inamutesa.
Yes.
Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, unawinda wanawake kila wakati, una mateso kila wakati. Wagoliati wanaojitegemea kwa uganga, kwa uchawi. Kila roho napiga vita familia, na kupiga vita kwa masomo. Itoke ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako, itoke ndani yako. Kuna mahali wanaenda kufuata, kuna mahali wanaenda kuwinda, kuna watu wafurahi, kuna watu wafurahi, kuna watu wafurahi, waliatafurahi, waliatafurahi juu ya maisha yako,
Ya kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa Mungu yuko Mungu katika Israeli.
Nakutengenezea ushuhuda.
Amen.
Nakutengenezea ushuhuda.
Amen.
Nakutengenezea ushuhuda.
Amen.
Mungu anakutengenezea ushuhuda.
Yes.
Wale waliotishia watu, Mungu anakutengenezea ushuhuda.
Yes. Yes.
Wale waliogopesha watu, Mungu anakutengenezea ushuhuda.
Yes. Yes.
Anakutengenezea ushuhuda.
Yes.
Usiogope.
Yes.
Usiogope.
Jina la Yesu. Amen.
Inua mikono yako juu. Leo iwe nimemaliza Goliati wa vita, nimemkata kichwa katika maisha yangu, nimemuua, nimemumaliza, hata nitesa tena. Kuanzia leo mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Umenipatia roho ya ujasiri, sitaogopa tena, maana aliyeogopesha watu nimemumaliza leo. Nimemaliza vita, nimemumaliza. Wakija wengine ni urahisi, maana nina ushuhuda ya kwamba nimempiga aliyekuwa tishio ya familia yangu, ya Israeli, ya kanisa, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana umetenda. Baba uishie milele, kawatendee kama ulivyokusudia na kama ulivyowanenea. Mungu aliyewatendea wakina Daudi ni Mungu yule yule, na tutaona kwa nguvu zako na kwa ukuu wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.